Huku haya yakijiri, Timothy Kibet na Ruth Gitonga waliibuka washindi wa mbio za baiskeli za kilomita 13.5 za Mount Longonot Trail Challenge zilizoandaliwa hii leo katika mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Mlima Longonot. Kibet wa klabu cha Mlimani Runners alishinda mbio za wanaume za kilomita 11.54 kwa muda wa saa 1 dakika 2 na sekunde 4. Sauli Michael Selelo wa klabu cha Run Together alimaliza wa pili kwa muda wa saa 1 dakika 4 na sekunde 5 na akafuatiwa na mwenzake Ephantus Mwangi Njeri kwa muda wa saa 1 dakika 4 na sekunde 6. Ruth Gitonga wa klabu cha Run Together Kamba aliwaongoza wenzake Filarius Jeruto Kisang kunyakua nafasi mbili za mwanzo katika kitengo cha wanawake kilichowavutia washiriki 36. Ruth alishinda mbio hizo kwa saa 1 dakika 14 na sekunde 50 ilhali Filaris akatumia muda wa saa 1 dakika 15 na sekunde 25. Jolene Chemngeno wa klabu cha Mlimani Runners alimaliza watatu kwa muda wa saa 1 dakika 16 na sekunde 51.
We are committed to work with the sporting fraternity, all the partners, all the sponsors to showcase Kenya through sports, because sports tourism's time is now.
This being the inaugural event, this has become so big. It's like we've been doing this event before, but we've never had such a big number. Champions coming and doing it in one place, and really you've seen that even those who are defending champions have been taken back to some positions because we have new champions also in Longonot, which gives us an indication that the future for mountain running is big.
I think it's also important for Kenyan athletics to not to start developing, because mountain running is already well developed and popular in Kenya, but still to increase the development of mountain running here in Kenya, because it's probably one of the sports that the most suits to Kenyan people, to Kenyan culture.